Awali wanamvinyo Tusker katika mchuano wa ligi kuu ya taifa nchini. Tazama.
Charles Momanyi Saramu amecheza kichwa mpaka ndani.
Cheza naye Samuel Michael Kajoz pembeni sasa, wametengeneza nafasi. Brian Michira Migiro,
Dennis Okoth! Kinyago walichokichonga wenyewe Tusker leo kimewatisha. Shabana Neyemo, kilele cha furaha.
James Ogachi Mazembe anatafutwa last born wa Shabana, Austin Odongo analeta cross huko, Austin Odongo.
Salute Shabana! Mr. Boyezeka Jalfin Omuri.
Katika mchuano mwingine FC Talanta hawakuwa na chao, walikula huu katika mchuano wa ligi kuu ya taifa baada ya kunyukwa bao moja komboa ufe na Kakamega Homeboys.
Naileta ndani huko, nafasi la Pius Mwangi katikati ya umma, fimbo imejipata msituni. Mustafa Odwor hawezi akalaumiwa kwa hii. Pius Mwangi Junior, quick thinking yake inawapa uongozi Kakamega Homeboys. Kini na Faruk Musisi alitizama first touch yake ile kwanza ilikuwa bora zaidi, lakini shoti
Ilikuwa ni kilio cha kwi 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 kwa Nairobi City Stars baada ya kunyukwa mabao 2-1 na Posta Rangers.
anaichukua yuyu huyu Vincent Owino Otieno, ameshusha pumzana kwana na Kevin Opio. Vincent Owino, goli la kwanza katika mwaka 2025 linaandikishwa Nairobi City Stars. Anawaambia Happy New Year, mwaka wa baraka tele. Vincent Otieno Owino anakuwa mchezaji wa kwanza kuweza kuwatanguliza City Stars, lakini mchezaji wa kwanza kufunga goli. Shami Mwinyi Kibwana kwake Brian Marita, na ileta ndani huko nafasi. Oh! Oh! Ameweka kitu sasa. Lewis Ivachi anarudisha Posta Rangers wananyeraka. Barua iliyotumwa imefika na apatie wenzake moyo. Brian Marita alileta nje, ikaandaliwa kitu na Caleb Lilo Kalwes, ikababatizana ikashuka kwake kama mana wa sala. Edwin Buliba, Amos Asembeka kwake Brian Marita, Maloba kwake Amos Maloba.
Ulinzi Stars wakawanyima pumzi Mara Sugar baada ya kuanyuka bao 1-0.
Mushiri Boniface ananyanyua ndani kichwa. Oh! Stafford Odhiambo Starboy. He is back with the bang. Jibas, God bless Ulinzi Stars. Aliyekuwa anasubiriwa kutoa Boniface Mushiri hakusubiriwa bure, ametua leo leo na amekuja na mazuri ya Pemba, amekuja na karafuu kutoka Pemba, amemletea Stafford Odhiambo Starboy. Stafford akasema sio tabu.
Kwa haraka haraka basi tupitie matokeo ya weekend. Posta Rangers kama tulivyokuangazia hapo mabao 2-1 dhidi ya City Stars. Shabana bao 1-0 dhidi ya mabingwa wa awali hawa wana mvinyo Tusker wakalewalewa katika mchuano wa weekend. Talanta hakuwa na chao bao 1-0 kwa faida ya Kakamega Homeboys. Kwa haraka haraka tuangalie tu matokeo haya. Ulinzi Stars 1-0 dhidi ya Mara Sugar. Bidco United suluhu bin suluhu dhidi ya Murang'a Seal. Hakuna yote yule aliyecheka na wavu sawia na mchuano kati ya mabingwa wa mwaka 2008 kama sijakosea, Mathare United dhidi ya Kariobangi Sharks, mchuano mtanange ambao ulitamatika suluhu bin suluhu. Hakuna yote yule aliyecheka na wavu. Tuangalie michuano ijayo, nani atakutana na nani? Ratiba hii, Polisi watakuwa kwao Kiamboni dhidi ya Posta Rangers, kisha wanamvinyo wa Tusker ambao walilazwa wikendi watakuwa na kibarua kigumu sana dhidi ya wawakilishi wa Pwani Bandari. Kwa hivyo Tusker dhidi ya Bandari. Tuchore taswira baada ya matokeo hayo ya wikendi yanaashiria nini? Jedwali hili hapa la ligi kuu ya taifa nchini. Wana benki KCB wapo kidedea kwa sasa, jumla ya alama 27 kutokana na mechi 15. Wametoa ushindi mara 7, wakatoka sare mara 6 na kupoteza mechi 2 pekee. Mabingwa hao watetezi, kunradhi, tuangalie kwanza Tusker hapa ambao wana Tusker na KCB. Tusker walikuwa na nafasi nzuri kupiku KCB kwenye jedwali, lakini angalia baada ya kusuasua wikendi wako sako kwa bako na wanabenki hawa KCB. Mabingwa washikilizi Gor Mahia wapo katika nafasi ya 3, jumla alama 24, lakini wana mchuano mmoja kibindoni. Na wapo watatoa ushindi ongeza 3, watakuwa katika mabano ya timu 3 bora katika ligi kuu ya taifa kwa sasa, au sio? Polisi pia wana mchuano mmoja kibindoni, na angalia Polisi na Gor Mahia wapo tu. Hizi timu ngapi? Timu tatu, Shabana, Polisi, Gor Mahia. Haswa hizi mbili zikitoa ushindi mchuano ujao watakuwa katika mabano ya timu zile ambazo zipo kidedea. Shabana wanafunga jamvi 5 bora baada ya mechi 16. Hao katika ukurasa wa kwanza wamecheza mechi nyingi zaidi, maanake hao wamecheza mechi 16. Angalia AFC Leopards hapo pabaya sana msimu huu, wana mchuano mmoja kibindoni, wapo katika mabano ya timu 10 bora katika nafasi ya 6, jumla alama 22, alama sawia na Bandari na Murang'a Seal. Sofapaka katika nafasi ya 9, jumla alama 21. Alafu Mathare, msimu huu Mathare mambo si mabaya sana, manake wapo katika mabano ya timu 10 bora na matokeo mazuri, manake msimu jana walikuwa nakodolea macho shoka la mchujo. Tuangalie ukurasa mwingine nani yupo katika nafasi. Kwa hivyo hizo ndio timu 10 bora katika ligi kuu ya taifa nchini. Kuna upinzani mkali sana kati ya nafasi ya 10 ambapo ni Mathare na wanabenki KCB ambapo wapo kidedea. Alama ni chache sana, ni chini ya alama ngapi? Chini ya alama 7. Kwa hivyo tutazungumzia kama mechi mbili. Mpenzi mtazamaji, mitandao na kuza kauli inafungamana na Manchester United na Marcus Rashford. Je, muda umewadia kwa mshambulizi huyu wa Manchester United ambaye anatongozwa na vilabu vikubwa kule barani Ulaya? Je, muda umewadia pengine kuondoka? Maanake tangia Ruben Amorim kutoa mikoba ya uongozi amekuwa akimweka benchi, mara hayupo, mara oh yo mwanajino, mara oh mpenzi wake sijui ako wapi, mara sijui ambugia vinyo wapi. Je, muda umewadia?